إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإنه قد فاز المتقون. Enyi waja wa Allah, baada ya kumhimidi Allah subhanahu na kumtakia ziada ya sala na salam mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kama ninavyopaswa kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad shara'a Allah subhanahu wa ta'ala az-zawaja وجعل من آساس نظام الكون وعمارته. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka sheria ya ndoa, yani watu kuoana, wanawake na wanaume, na akalifanya jambo hilo ni msingi wa mpangilio wa ulimwengu, kadhalika na kuimarika kwake. Hakujalia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mpangilio wa ulimwengu na kuimarika kwake kwamba ni kuwepo kwa watu kama walivyokuwa wanyama, kama ilivyokuwa mimea na kama vilivyokuwa vitu vinginevyo katika ulimwengu, lakini kwa wanadamu wao wawe kama ni wanyama, kwamba huyu ataka kuzaa na yule au anataka kuiendea matamanio yake afanye tu kwa vile ambavyo matamanio yake yanampelekea. La, Allah subhanahu wa ta'ala akaifanya ndoa ni msingi katika misingi ya mpangilio wa ulimwengu na kuimarika kwake ulimwengu. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala waja'ala az-zawaja ayatan allati tadullu ala wujudihi subhanahu wa ta'ala, akaifanya ndoa ni katika alama ambazo zinajulisha juu ya uwepo wake. Faqala Allahu jalla sha'nuhu wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Hakika miongoni mwa alama zake ambazo zinajulisha juu ya upweke na uwepo wake Allah, An khalaqa lakum min anfusikum azwaja, Allah kukuumbieni nyinyi kutokana na nafsi zenu wanawake, ili mupate kutulizana kwa hao wanawake, litaskunu ilaiha. Na Allah kajalia baina yenu mapenzi na huruma. Halafu akasema hakika katika hilo kuna alama nyingi sana, lakini kwa wale wenye kuzingatia. Fallahu subhanahu wa ta'ala ja'ala az-zawaja tinanan ala ibadihi, Allah amejalia jambo la ndoa ni jambo la kuwaneemesha Allah subhanahu wa ta'ala waja wake. Faqala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, faqad imtanna Allahu biha ala ibadihi, Allah kwa hakika amewaneemesha hilo jambo hilo kuwaneemesha waja wake. Fadhakara al-aya, akaitaja aya hii alipofika litaskunu ilaiha, faqala waja'ala Allahu almar'ata sakanan lirrajul, Allah akamfanya mwanamke kuwa ni kitulizanisho kwa mwanamme. Yaskunu kalbuhu ilaiha, unatulizana moyo wa mwanamme, unatulizana kwa mwanamke. Waja'ala bainahum khalisal hubbi, na Allah akajalia baina yao, au ja'ala bainahuma khalisal hubbi, akajalia baina yao mke na mume kuna mapenzi yaliyokuwa ya kweli. Wa hiya almawaddatu almuqtarinatu birahmati, nayo ni mapenzi ambayo yameambatanishwa pamoja na huruma, yani rehma. Sasa kama Allah alivyosema, hakika katika hilo kuna alama nyingi kwa wale watu wenye kuzingatia. Ni kweli ukiyatazama maneno ya al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala pale aliposema, wa annahu law ja'ala li bani adama kullahum dhukura wa ja'ala inathahum min jinsin akhara min ghayrihim imma min janin au hayawanin lama hasala hadha al-i'tilaf baina al-azwaj. Lau kwamba Allah subhanahu wa ta'ala angewafanya wanadamu wote kuwa ni wanaume, ukitoka nje wewe wakutana na wanaume tu, wanaume wanaume wanaume, na akawafanyia wanawake wao, yani wake zao, ni katika jinsia nyingine wasiokuwa wao wanadamu, imma akawafanya ni majini au akawafanya kwamba ni wanyama. Mtu ataka kuoa basi atafute jini, halijui nasabu yake wala muda gani lajigeuza kuwa ni mwanamme au mwanamke, au aweza kujigeuza katika hali gani, au akatafuta punda au mbwa ndio aenda kumposa ili amuoe. Yafikirie maneno, inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Chukua maneno haya ya al-Imam Ibn Kathir uyazingatie. Lama hasala hadha al-i'tilafu min baini al-azwaj, pasingetokezea huu muunganiko baina ya wanandoa, mwanadamu mke wake ni punda au mume wake ni mbwa na mfano wake. Bal kanat tahsulu nafaratu bainahum, bali ingekuwa inatokezea kukimbiana. Lau kanat azwajuhum min ghairi aljinsi, lau ingekuwa wake zao si katika jinsia yao, kila mmoja angetimua mbio. Lau tu kwa jini, lau tu kwa mnyama, pasingepatana watu wakakaa pamoja kwa miaka mingi, wakazaa, wakajukuu, wakatukuu, wakalembwesha, pengine japo si mara nyingi, lakini kukaa wakazaa, wakapata watoto, wakajukuu na kutukuu. Hili ni jambo ambalo linatokezea baina yetu na tunaliona. Thumma ba'da dhalika min rahmatihi subhanahu wa ta'ala ja'ala azwajahum min jinsihim, kisha baada yote hayo Allah kajalia wake zao ni katika jinsia yao, wanadamu wao kwa wao. Waja'ala bainahuma mawaddatan wa hiya almahabba warahma wa hiya arrafa, fa inna ar-rajula yumsiku almar'ata imma limahabbatihi laha au lirahmatihi biha bi an yakuna laha minhu waladun au muhtajatun ilayhi fi infaqiha au bil ulfati bainahuma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Kamalizia maneno yake rahimahullahu ta'ala. Kisha Allah baada ya hayo kwa rehma yake akawafanya wake zao au waume zao wanatokana na wao, akajaalia baina yao mapenzi, mawadda ambayo ni mahaba, na rahma ambayo ni ulfa, upole. Mawadda ndiyo mahaba wa rahma, arrafa wa hiya arrafatu, nao ni upole. Kwa sababu mwanamme anaendelea kubakia na mwanamke, yani mke wake, imma kwa sababu ya mapenzi yake aliyokuwa nayo kwa mke yule, au kwa sababu ya huruma anayomuonea yule mwanamke, kwa kuwa kwake yeye mwanamke ana mtoto kazaa na mwanamme huyu, au huyu mwanamke anamhitajia huyu mwanamme katika matumizi, na Allah akajalia baina yao maunganiko. Hakika katika hayo kuna alama nyingi kwa watu waliokuwa na akili, na hayo yapo. Fazawaju min sunnati almursalin, ndoa ni katika sunna ya mitume. Walaqad arsalna rusulana min qablik waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya, wallahi kwa hakika tumepeleka mitume kabla yako na tukawafanya wao wanao wake pamoja na watoto. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, an-nikahu min sunnati faman raghiba sunnati falaysa minni faman raghiba an sunnati falaysa minni. Jambo la ndoa ni katika mwenendo wangu, yule atakayeuacha huyo si katika mimi. As-salafu salih ridwanullahi alayhim wa rahimahumullahu jamia, wao wakilichukulia jambo la ndoa ni katika fitra na ni katika jambo lenye kupendwa kwa wao. Fasala Abdullah ibn Abbas Sa'id ibn Musayyab rahimahullah, hal tazawwajt? Abdullah ibn Abbas anamuuliza Sa'id ibn Musayyab, je, wewe umeoa? Faqala la, akamwambia hapana. Akamwambia tazawwaj fa inna khaira hadhihi al-umma aktharuha nisaa, hebu oa, hakika wabora zaidi katika umma huu ni kule kuwa kwake wanawake waliokuwa wengi. Hili ni jambo la kimaumbile, ni jambo la kidini kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho wake, bali Allah subhanahu wa ta'ala amelijalia ni katika alama za upweke wake na uwepo wake. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu asema, law lam yabqa min ajali illa 10 ayyam wa alimtu anni saamutu fi akhiriha yawma, lau mimi ingekuwa hapajabakia katika muda wangu wa kufa isipokuwa siku 10, halafu nikajua kwamba nitakufa hiyo siku ya 10 hiyo mwisho wake, yani jioni, waliyataulun fihinna latazawwajtu makhafata alfitna, na mimi nikawa na uwezo wa kuoa wanawake siku 10 tu, basi ningeoa kwa ajili ya kuogopa fitna. Haya twayazungumza kwa sababu jambo la ndoa ni jambo ambalo ni la dini. Sasa tumelichukua ni jambo la tamaduni na mazoea. Litaanza katika hali ya dini, mwanzo wake, katika kuposwa kwake, familia zitakutana. Litaenda mara nyingine katika tabia za kupata kumuona yule mwanamke kisheria. Nazungumza mara nyingine kwa sababu sayansi na teknolojia na mitandao, watu wameshindwa kujua mipaka baina yao na wanawake ambao ni ajanib. Lakini jambo likenda hivyo litakapokwenda, zikakutanishwa familia mbili, posa zikaposwa na mahari yakadaiwa na yakatolewa, na tarehe ya harusi ikapangwa na watu wakaalikwa. Wakati huu ambao tuko nao sisi, ikiwa leo ni mwezi 27 mfunguo 8, kila mmoja ana mialiko mpaka mfunguo mosi, pengine karibu ni Januari, Ijumaa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, na mara nyingine zinasadifu Ijumaa 5 katika mwezi mmoja. Lakini sasa angalia namna ya jambo wenyewe ambalo lilianzwa katika utaratibu wa kidini Na siku litakapofungishwa pale msikitini au nyumbani, litaanza kwa aya za uchaji katika khutbatul haja, lakini yaliyotangulia kabla ya ile akdi au yatakayofuatia baada ya ile akdi, jiulize, je, hili ni jambo la kidini? Ni jambo la Uislamu au ni mambo tu katika mazoea ya watu? Waislamu, tusiende huko. Tufahamu kwamba azawaju ni'matun min Allah, jambo la kuoa ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amelifanya kuwa ni dinan na amelifanya kuwa ni maumbile, hakuyafanya maumbile ya wanadamu kwamba kila mmoja ataishi peke yake, mwanamme au mwanamke, aseme mimi bwana hapana kuoa. Na mtu atakapochelewa kuoa, yatupasa tufanye wasiwasi na tumuulize kwa nini, kitu gani kilichopo ili tukusaidie. Atakapotaja sababu yake, basi atake msaada kwa Allah, kwa sababu wa idha sta'anta fasta'in billah. Lakini namna tunavyoyaendea mambo ya jambo la ndoa na namna linavyofanywa, sehemu ya utekelezaji wake limekuwa haliangalii lipi la haramu, lipi linamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa twaona ni sherehe na furaha, basi wacha tuzirushe roho zetu. Wewe ni Muislamu, ittaqillaha haithuma kunta, mche Allah subhanahu wa ta'ala popote wewe utakapokuwa. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yeye ndiyo Allah ambaye amejaalia, ameumba kwenye nafsi zenu kuwepo wanawake. Ima mwanamme atamuoa mwanamke katika jinsia yake, kadhalika na mwanamke ataolewa kwa mwanamme katika jinsia yake. Allah hakujalia ndoa baina ya wanadamu na majini. Lao ingekuwepo ingeanza kwa mitume, min Adama alayhi salatu wassalam ila Ibrahim alayhi salatu wassalam ila nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hakuwepo katika mke wa mtume yoyote katika majini, bali yoyote katika masahaba. Hii ndiyo kauli ya kuchukua. Na Allah akajalia katika wake zenu wanapatikana watoto kadhalika na wajukuu. Hizi ni neema, neema ya ndoa. Na mara nyingine panazidi katika ndoa watoto, na mara nyingine panaongezeka wajukuu. Wengine wanaingia katika ndoa wala hawapati watoto, lakini kule kujaliwa kwake yeye kuoa na ahali wake akapata ujauzito na ikapotea. Hadhihi hiya neema, hii ni neema. Na ndio maana Sheikh bin Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi asema lau kwamba ujauzito huo utatimia miezi 4 halafu ukaporochoka, yani ukaondoka, yafaa kufanyiwa hakika kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kumjalia kwake ujauzito. Hebu waulize wanawake katika waliokuzunguka, yule ambaye hajawahi kupata ujauzito na yule ambaye alipata halafu ikaharibika asipate tena, kule kujijua kwamba mie kumbe ninacho kizazi, basi anaona kwamba ana sehemu fulani katika jamii ambalo linahitaji shukurani yake kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya tunayozungumza haya ni mambo ya dini, tuyaweke haya katika upeo wa dini. Nini Allah anataka, sio nini wanawake wanataka. Wanasema furaha, wache wafurahi. Sasa mambo yamezidi unga, wameachwa wanawake kama hawana wachunga katika kulisimamia jambo la ndoa, wakati hili ni jambo la wanaume. Arrijalu qawwamuna ala nisa. Kwa nini tunawaacha wanawake wanakwenda kama wanyama wasio na mchunga, ng'ombe au mbuzi? Wafanye watakavyo, wafurahi watakavyo, wanaranda kwenye magari watakavyo, wapiga kelele wanavyotaka, wanajiremba wanavyotaka. Kwa nini? Na sisi ndio wasimamizi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kama jaa fil hadith, kila mmoja wenu ni mchunga na kila mmoja atakwenda kuulizwa kuhusu uchunga wake. Allah amejalia kwa wake zenu watoto na wajukuu. Hivi neema za Allah, fabil batil yu'minun, jambo la batili ndio watu wanaliamini, na neema za Allah ndio wao wanazikufuru. Ai yajhadunaha, wanazipinga neema hizo. Wayasta'inunaha fi maasi llahi wa kufrihi, na wanazitumia neema hizo Katika kumwasi Allah na kumkufuru yeye. Wama huwa illa adhlamu dhulmi wa afjaru alfujuri wa asfahu safah. Sheikh Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di rahimahullah, kipande hichi cha aya akakimalizia akaweka maneno haya: wanazipinga neema hizo, si wanazikufuru, wanazipinga na wanazitumia kwamba ni msaada katika kumwasi Allah na kumkufuru yeye. Hayakuwa hayo wanayoyafanya isipokuwa ni dhulma kubwa zaidi katika dhulma, au itakuwa ni uovu zaidi katika uovu, au itakuwa ni upumbavu katika upumbavu. Kwa nini neema ya ndoa jambo la kidini na linafungishwa kwa dini, na watu wanaomba dua, na mume anakwenda kwa mkewe anamuombea dua, anaingia ndani anafanya yale mambo yaliyokuja ya sunna aliyotufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali anakutana naye kimwili kwa kutanguliza jina la Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kuliendea jambo wenyewe. Kwa nini itumiwe neema hii katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala? Fattaqullaha ya ibadallah, mcheni Allah enyi waja wa Allah, kuanzia aliyesimama anazungumza na waliomzunguka yeye. Hili ni jambo la dini, tuache kuiga watu yale wanayofanya jamii za watu katika tamaduni zao, au wanaofanya watu katika makafiri, ikawa sisi tuwaona hayo ndio sherehe zetu zinafanywa katika namna hiyo. Sisi ni Waislamu, sisi ni waumini, tumemwamini Allah, tuamini ndoa ni jambo la dini, tuliweke katika nafasi yake, hali ya kuwa ni dini kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho wake. Tokea tunashukuru binti amepata mume, tena mume wenyewe ameonekana kwamba ni mwema, na mume mwema au mke mwema ni katika alamatu saada, ni katika alama zilizokuwa njema, kama qala ar-rasul, arba'u min alamati saada almar'atu salihah, mambo manne ni katika alama za wema: mke aliyekuwa mwema, walbaitul wasi', nyumba iliyokuwa pana, walmarkabu alhani, waljaru salih, almar'atu salihah, aljaru salih, mwanamke mwema, jirani mwema, walbaitul wasi' walmarkabu alhani, nyumba iliyokuwa pana japo kwa ni ndogo, Allah ametia baraka ndani ya nyumba ile, kuna kheri zilizokuwa nyingi. Yaonekana kwa sura ndogo, yaonekana kwa macho ni nyumba duni, lakini ina baraka ndani yake, ina wasaa. Bali wale wenye majumba makubwa wayaona majumba yao yanawaka moto. Muda mwingi unamkuta yuko nje ya nyumba yake, wamkuta mtu saa 5 amekaa maskani, unamuuliza limekutokezea jambo labda la ghafla umepita, huyu mbona mpaka muda huu yuko hapa? Anasubiri wa mwisho kuondoka maskani ndio yeye aingie nyumbani mwake. Watu wameshalala, nyumba inamwakia moto, ina kila kitu ndani yake. Kadhalik na vile vile kipando kilichokuwa kizuri. Na mambo manne ni katika alama za uovu: aljaru as-su walmar'atu as-su walmarkabu as-su, mke muovu, jirani aliyekuwa muovu, kadhalika kipando kilichokuwa kibaya, walbaitu dhiq, na nyumba ambayo iliyokuwa inabana. Twazungumza hili jambo la kuoana ni neema na ni jambo katika jambo la dini, tuliweke katika sehemu yake, tusifate fate mambo katika mambo waliokuwa nayo makafiri katika ndoa na shughuli zao, kwa sababu wao hawaridhiki isipokuwa sisi tuwafuate wao. Walan tardha anka alyahud, hawataridhika na wewe Mayahudi na Manasara mpaka uwafuate wao, hatta tattabi'a millatahum, mpaka ufuate mila zao. Qul inna hudallahi huwal huda, sema hakika muongozo wa Allah huo ndio muongozo. Ndoa ina muongozo wa Allah, yale aliyoyataja yeye katika mambo ya ndoa, katika kuoana, wale waliokuwa haramu katika kuoa na wale wanaruhusiwa, na akaja kuubainisha na kuweka wazi muongozo huo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Qumu ila salatikum.